Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, tumepata nafasi ya kuzungumza na wifi yetu kipenzi Mama Chituntu. Bana, huyu ni mke halali kabisa wa Mkojani. Na leo hapa tuko kwenye birthday party ya Mkojani. Mama Chituntu, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Bana, uzuri nilikuwa nahisi ni wa kwenye kamera tu kule wana edit edit, kumbe yukogo hivi. Alafu tukiacha yote, mimi sitaki kuzungumza huko chini kwa sababu naweza nikapigwa. Alafu umeona kuna bondia hapa pembeni, bouncer akasimama. Wifi yetu amejaliwa, ana shape. Yaani Mkojani kajua kutuletea wifi. Wifi pongezi kwanza, wifi ni mzuri.
Asante.
Alafu wifi ni mpole. Anaga mambo mengi ila mawifi ndo tunakuaga tuna mdomo sana. Tuanzie hapa, jina lako kamili, maana sisi tunakufahamu kama Mrs. Mkojani ama Mama Chituntu. Jina lako kamili, lakini pia
Yaani ndo majina yangu ambayo napenda sana kuyatumia.
tunataka lile la shule ambalo lilo fine kule kidogo.
Yeah, la shule. Kweli hadi la shule kaya kwenye kitambulisho. Mimi naitwa Mrs. Mkojani au Mama Chituntu au Joy.
Okay. Joy. Sasa Mrs. Mkojani, Mama Chituntu au Joy. Hivi huyu mtoto wetu ambaye amezaliwa hivi juzi juzi ndo anaitwa Chituntu hivyo hivyo?
Anaitwa Chituntu ndo jina lake.
Hana jina lake jingine.
Hapana, jina lake ni Chituntu.
Why mmeamua kumuita Chituntu?
Ndo tulikaa mimi na babake tukapanga, tukatunga hivyo aitwe Chituntu.
Yaani lina maana gani?
Halina maana.
Kwa nini mliamua kumpa Chituntu? Yaani like something ambacho ni kidogo dogo hakikui. Wakati yule ni mtoto anakuwa, ujue yuko kama mti muda wote anaweza akachanua.
Atakuwa, lakini tuliamua kumpa Chituntu kwa sababu mimi na babake tulikaa, jina likaja likatujia, tukaungaunga maneno. Babake akapata Chituntu.
Kwa ni hilo hilo tu, Mama Chituntu, Baba Chituntu.
Ni Mama Chituntu, Baba Chituntu, sio la kilugha, haliko kokote. Yaani tulijikuta tu babake naye alipenda hivyo akajikuta na tumuite Chituntu basi, Chituntu.
Basi mwanzoni nilihisi kwamba ni jina ambalo ni la Kilugha ambalo mmempa. Inaweza ikafika muda mkalibadilisha, ama mpo kwenye labda let's say akikaribia kufika shule anaweza akabadilisha.
Hapana, sidhani, kwa sababu tayari hata yeye mwenyewe kashazoea hivyo. Si unajua mtoto anakuwa na kitu eh? Tayari mwenyewe kashazoea ni Chituntu, Chituntu, tukimkatisha tunamuita Tuntu, Tuntu, Tuntu hivyo yani. Hata ukijaribu kuita jina lingine, yeye mwenyewe kwanza ukijaribu kuita jina lingine naye anakugeza hivyo hivyo unavyoita.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tayari mwenyewe kashajua kuwa ni hivyo na kashapata akili sasa hivi kidogo anachangamka, akili zinakuja. Kwa hiyo mwenyewe tayari katika ukuaji wake anajua yeye ni Chituntu, Tuntu, Tuntu, Tuntu hivyo.
Sawa sawa. Tumwache Chituntu wetu akae hivyo hivyo na jina lake tumelipenda by the way. Okay, wewe kama Mama Chituntu tunataka tuipate story. Mlikutana vipi na Mkojani? And the time ambao mmekutana ni ile time ambayo tayari ameshaanza kuwa star ama mlikutana before hata yeye kuwa star?
Tulikutana, alikuwa maarufu lakini sio kama sasa, kwa sababu kipindi kile alikuwa anafahamika kama Kipupwe.
Okay.
Haya Mkojani alikuwa bado.
Okay.
Hey, kwa hiyo tukaa wote hivyo, siku zikasogea, ikatokea Mkojani mpaka leo.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2016 kama sikosei.
2016. Hapo ndo mmeanza kudeti kawaida kabla ya ndoa.
Tumeanza kudate kabla ya ndoa.
Na mlikutana wapi?
Tulikutana pale Kigogo Roundabout.
Kigogo Roundabout. Alikuwa anatembea kwa miguu kipupa ama ilikuwaje kwaje?
Kaka, mimi nilikuwa nimetoka zangu chuo. Nilikuwa naenda kwa kakaangu fulani hivi, alikuwa na studio maeneo pale pale. Kwa hiyo ndo nilikuwa naelekea huko. Basi Mungu na Yesu alipanga tukutane. Tukakutana hiyo siku.
Sawa sawa. Na studio na mkaanzia hapo.
Mwanzo tukaanzia hapo.
Studio ulikuwa unaenda kuimba ama ulikuwa unafanya?
Yaani kakaangu mimi alikuwa na studio ya kupiga picha wasanii kipindi hicho, kama unamfahamu anaitwa Kidete.
Okay. Okay, yes. Ndio ulikuwa unaenda huko.
Nilikuwa naenda huko.
Tangu 2016 mpaka sasa hivi 2023. Mmedate kwenye mahusiano ya kawaida before ya kuwa kwenye ndoa kwa miaka mingapi?
Ndio tumefunga mwaka 2021. Tena mwezi wa 12.
Kwa mmedate sana.
Tunakurudisha nyuma miaka. Tumedeti sana.
Sawa bwana. Kipindi kile Mkojani alikuwa ni mtu wa design gani baada ya kukuapproach na nini kukutana naye?
Alikuwa ni mtu, unajua mtu mpaka kudeti naye mpaka kufikia ndoa, ina maana huyo mtu umejiridhisha naye yani.
Sure.
Nadhani hapo unanielewa, sina haja ya kuchanganua sana. Kwa hiyo hapo katikati mambo ni mengi.
Naishi.
Fumania sana.
Hapana. Kufumaniana tena ningekubali kuolewa.
Eh? Kwa hukuwahi kumfumania tangu uanze kudate naye, hujawahi kumfumania?
Hatujafumaniana, sio kumfumania, hatujafumaniana.
Ah, bwana wifi. Usitukatalie mama Chituntu.
Kufumaniana hatujafumaniana kwa sababu tusingefikia huku.
Hata siku moja.
Yeye hajanifumania na mimi sijamfumania.
Unataka kuniambia kipindi ambacho wewe uko chuo ulikuwa hauna mahusiano?
Hayo mengine jamani. Naweza nikasema nilikuwa sina, naweza nikasema yani sina jibu sahihi, lakini hatujawahi kufumaniana tangia tumekutana tuna date mpaka tumefikia ndoa, mpaka familia, mpaka sasa hivi. Mungu ni mwema mpaka hapa tulipofikia.
Okay, sawa sawa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wengi huwa wanashindwa kuvi maintain naweza nikasema. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanashindwa kudate na wasanii. Hao kwako ilikuwa rahisi baada ya kumuona na umeona kabisa huyu ni star na ustar, ilikuwaje wewe ukaweza kuingia kwenye mahusiano naye?
Ndio maana nimekuambia tumedate muda mrefu. Ina maana ni mtu ambaye nilikuwa tumekaa tuna sio nilikwambiaje? Tuna yani tunaangaliana, tunawezana, huyu yukoje, huyu tabia zake zikoje, huyu nikaa naye nitamweza, huyu yuko hivi vitu vyake nitaviweza. Nadhani kama tuseme labda kuchunguzana, nikitumia lugha nyepesi na kila mtu anaelewa. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nikaona kwangu haikuwa shida sana kwangu mimi, nisielezee watu wote kwa sababu kila mtu na anavyoona. Kwa mimi nilivyokuwa nimeona mpaka sasa hivi sijaona kama kwangu kuna ugumu, kwa sababu mimi kwangu naona maisha yangu ni na yeye ni yapo sawa tu.
Sawa. Hakuna changamoto yoyote.
Changamoto za kibinadamu za kawaida, sio yani changamoto yani hivyo yani.
Ndoa za mastaa wengi zinakuwa na migogoro. For example, tunaona sasa hivi tunaona Jacqueline Wolper na mumewe kuna kamgogoro fulani hivi kanaendelea, mara wa mume yuko huko ana mwanamke mwingine au hivi. Kwa upande wako unavyoona hizi ndoa za mastaa wengine kunakuwa na migogoro, auoni labda ona kama mastaa wana maisha magumu hivi kuishi nao mpaka kukaa kutulia kipengele, auoni hicho kitu?
Sioni kwa sababu huwezi ukajaji ndoa. Unajua ndoa hazifanani.
For real.
Hata mahusiano pia hayafanani. Mwanaume wako wewe sio mwanaume wangu mimi atakavyokuwa, mwanamke wake mtu mwingine sio mimi nitakavyokuwa. Kwa hiyo binadamu hatufanani, mimi naamini hivyo. Kwa hiyo siwezi nikamwongelea mtu mwingine na changamoto zake, na pia yeye hawezi kuniongelea mimi za kwangu. Kwa hiyo yani kiufupi binadamu hatufanani.
Okay. Kwa hiyo tutegemee ndoa yetu kukaa sana, afe umzike au wewe ufe akuzike, si ndio?
Tunasema insha Allah,
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika.
Sawa bwana. Mama Chituntu, kwa upande wako Mkojani ni mume wa aina gani?
Kwa upande wangu ni mume mzuri, mume bora, baba bora wa familia. Hivyo
Maokoto anaingia, lakini kwa upande wako yani zikitoka kuna kwa sababu sidhani kama sasa hivi unafanya kazi kama ulivyo kile kitu ambacho ulikisomea, sidhani kama unaenda kazini, sababu I know him na tunaona aliwahi kukuzawadia gari na nini. Maokoto anaingia kwamba anakulipa pesa za
maokoto ya matumizi au maokoto kulipa au maokoto ya
maokoto yale ya kusema mke wangu mimi kwenye kazi bwana sasa hivi nimepata kiasi kadhaa, tufanye hivi, hii hapa ya kwako, hii hapa acha iendelee kwenye kampuni. Anacheka, bibi yangu kafurahi, kaka anatoa sana maokoto.
hey, jamani mume wangu atamdanka.
Anaogopa mume asidangiwe.
Mume wangu naogopa atadangia, sio unaona alivyokuwa handsome boy.
Bwana. Ukiacha tu handsome boy pesa anatoa.
Sasa jamani wewe unanionaje kwanza?
Umependeza. Maana nikauliza maokoto anatoka mengi au bwana hizi nywele zinanichanganya mimi.
Jibu unalo. Siwezi kujielezea sana upande huo. Nadhani mwenyewe mtaelewa.
Maokoto kwa wingi sana. Bwana Mkojani hela anatoa bwana.
Utaelewa jibu. Jibu.
Mkewe kasema. Subiri kwanza. Dini ya Kiislamu inaruhusu wanaume kuoa wake wanne. Kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi, mimi ndo wa kwanza, mimi ndo wa pili, mimi ndo wa tatu na mimi ndo wa nne.
Wewe. Akipata mwingine huko mwanafunzi wa chuo akamvuruga.
Hawezi kupata. Kwani apate? Hawezi kupata.
Mama Chituntu hataki kuongezewa mke mwenzie.
Sitaki, nina shida gani?
Hutaki kwa nini?
Kwa sababu sina shida.
Ili ongezee dini naruhusu kwa sababu una shida.
Dini inaruhusu.
Nina shida gani?
Okay. Wanasema mwanaume akiwa na uwezo, ana uwezo wa kuongeza mke mwingine. Anaruhusiwa.
Sidhani.
Lakini uwezo kakaangu si anao. Na sisi maifi tuko vizuri, japo kwa tunakupenda lakini akiongeza mwingine hamna shida.
Haiwezekani kuongeza, kwani aongeze?
Hautaki kabisa.
Yaani nitake nisitake, haiwezekani.
Sawa bwana. Neno moja kwa mashabiki wa mumeo.
Sisi tunamfahamu Mkojani kwa kumuona kwenye kazi zake. Wewe Mkojani ni mume wako. Kuna maisha ya ndani na ya nje. Pengine unamtofautisha vipi Mkojani wa kwenye movie na Mkojani wa nyumbani, baba au mume?
Wameshanioja, wameniambia eti wewe unaweza kuongeza mke mwingine, nimwambia uwezi. Kwa nini uongeze?
Siwezi.
Nimwambia haiwezekani, mimi ndo wa kwanza, mimi wa pili, mimi wa tatu na mimi wa nne, nina shida gani?
Siwezi. Yaani nimemaliza.
Nina matatizo gani?
Asante mke wangu, pole pole, wamekuchosha sana.